Na leo ni siku ya mazingira usafi duniani, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo tumefika hapa kuanzia saa 3 asubuhi, tulianza kwenye saa 4 kasoro, tumekuwa tunasubiria tumefanya usafi katika ile eneo hapa, tumeanzia upande ule mpaka kule. Kwa hiyo niwashukuru sana, tumefanya vizuri waste audit na brand audit. Kwa hiyo pia na sisi wengine ni unaweza ukaorganize hii shughuli ya usafi katika eneo lako, ukafanya hiyo ukaweza kupata data zako vizuri kwamba ni nani hasa anazalisha katika mazingira yetu, ili ikiwezekana kama serikali inaweza ikawasiliana na wadau kama hao wakawa wanasaidia sasa kuweza kufanya nini, kwa sababu pia kuna taka zingine zinazalishwa ni recyclable, zinaweza ni rejelezi, inaweza ikatengenezwa ikatumika tena katika shughuli nyingine, pengine labda kwa mfano hizi chupa chupa zinaweza zikatumika kwenye zikayeyushwa zikatumika kama kutengenezea mapambo na vitu kama hivyo. Kwa pengine kuna wazalishaji hawajui hivyo vitu. Kwa pia sisi tunaweza kuwa chachu ya kuendelea kusambaza elimu hii ili watu waweze kujua kwamba kuna taka zingine zinazagaa kwenye mazingira yetu, kumbe zina faida katika.
Ambao umefika hapa kwa ajili ya kujumuika na sisi, lakini nimshukuru afisa mazingira kwa kuweza kuungana na sisi, lakini niwashukuru wote ambao tumefika hapa ambapo sasa tumeweza kujumuika kwa pamoja. Kwa hiyo niwatakie kila la heri pale ambapo nitakapopata mwaliko tuweze kuungana kwa pamoja. Sisi tunaingilika na ni sehemu yoyote ile. Karibuni sana.
Nashukuru Tanzania Redcross Society kwa kuwa organizer wa event hii, ni jambo jema sana. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa kupitia halmashauri kwa namna mnavyotusupport tunapotoa mialiko yetu. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana Nipe Fagio, sababu bila wao tusingefanikiwa, na ni kwangu mimi ni mwaka wa 4 mfululizo wanatusupport. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kuwashukuru Mungu sana. Lakini kwa
Awali ya yote kabisa napenda kuwapongeza sana kwa hatua hii mlioifanya au kwa zoezi hili lililofanyika, na nawapongeza zaidi kwa sababu hii ni mara ya pili mfululizo. Mwaka jana tulikuwa na nyinyi, mwaka huu pia tumekuwa na ninyi. Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa juhudi zetu za kutunga mkono sisi kama halmashauri katika upande wa mazingira. Vile vile nawapongeza sana wanafunzi kwa kuwa na moyo toka awali, mnajenga moyo wa kupenda mazingira na usafi wa mazingira. Basi kwa kuwaomba endeleeni kuwa na moyo ule ule na wa kujitolea, kwa sababu mazingira ni ya, yaani usafi wa mazingira ni wa kila siku. Ni wa kila siku, ni kama vile usafi wa mwili unavyokuwa. Usafi wa mwili ni wa kila siku, na vile vile usafi wa mazingira ni wa kila siku. Kwa hiyo kwa ujumla, labda kupitia media hii niombe tu na wadau wengine wawe wanajitolea kama nyinyi Red Cross na nini Roots and Shoots na wadau wengine wote ambao mmejitolea, nao wajitolee. Vile vile kuna taasisi za kidini vile tunazihitaji vile kujitolea. Kwa kifupi nawashukuru sana.
Niko hapa kama mwana Roots and Shoots nikishughulikia katika usafishaji wa mazingira, kwa sababu mazingira ndio ambayo yanatufanya sisi tuishi vizuri, na tusipotunza mazingira yetu tunaweza kupata madhara mbalimbali ikiwemo ni magonjwa na hewa itakuwa sio nzuri. Ina maana kwamba inaweza kuambatana na kesi mbalimbali ambazo zinaweza kuathiri afya ya mwanadamu. Kwa hiyo ni muhimu tutunze mazingira. Nivutia sana kufanya kazi ni kwamba katika utunzaji wa mazingira ndipo ambapo wewe kama wewe Mtanzania unaonyesha uwepo wako wa unajivunia nini kuwepo Tanzania. Kwangu mimi huwa najivunia sana ni kuwepo Tanzania, Tanzania ambayo natamani nione imeendelea sana katika utunzaji wa mazingira.